Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, maiti zipatazo 11 za watu wasiojulikana zimeopolewa kutoka mto Tana eneo la Madogo kwenye mpaka wa kaunti za Garissa na Tana River.
Na sasa idara ya polisi imetoa wito kwa yeyote aliyempoteza mpendwa wake kujiwasilisha kutambua maiti, huku viongozi wa eneo hilo wakitoa wito wa uchunguzi wa haraka kufanyika. Hassan Mugambi na maelezo zaidi.
Eneo la Madogo katika mpaka wa kaunti za Garissa na Tana River. Wakazi wamekita kambi katika kingo za mto Tana kushuhudia kuopolewa kwa mwili wa mwanamume mmoja ulioonekana ukielea, huyu akiwa wa hivi punde zaidi kupatikana na wavuvi katika eneo hili. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, miili 11 imeopolewa katika eneo hili, taswira ya maiti zenyewe ikiwa ya kuogofya.
Kuna wengine nimeshuhudia wakitolewa, wakifungwa mawe kwa ili tumbo na wakifungwa mikono hata na miguu pia.
Maafisa wa usalama wanatoa wito kwa yeyote aliyempoteza mpendwa wake kwa hali ya kutatanisha kuwasilisha sampuli zake kwa mkemia mkuu serikalini ili kutambuliwa kupitia mfumbo jeni, yani DNA.
All the bodies are male persons, and these bodies have decomposed beyond recognition. Police have recovered them and they have been taken to Garissa morgue.
Makafani ya hospitali kuu ya Garissa imejaa kwani ina nafasi 12 pekee.
It means now that we have no extra space to keep even the bodies of our patients who die and need storage in the mortuary.
Mbunge wa Garissa mjini Aden Duale akitoa wito kwa mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti kuzamia swala hili na kutambua ni wapi haswa watu hawa waliuawa, mashirika ya kijamii pia yakitaka majibu.
To investigate and to bring the people behind it, whether they are government or they are criminals. This is unacceptable.
It is very shocking every other time to find bodies that have drowned in the river, tied, some of them with stones. So that is something very worrying, and we are calling on the authorities to do something about it.
Wakazi wa Madogo sasa wanaishi kwa hofu na kushindwa kuendelea na uvuvi kwani hawajui ni maiti ngapi zingine ziko mtoni humo. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.